Ya Krismasi njema, tunapokumbuka tukio ambalo linaitetemesha dunia, tukio la ujio wa Mungu duniani au wa Yesu Kristo duniani. Nataka nizungumze na wewe mahali popote pale ulipo, nizungumze na wewe neno hili: mchawi alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Mchawi alitabiri naye kuzaliwa kwa Yesu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 au mlango ule wa 24 na mstari mmoja wa 17. Kitabu cha Hesabu mlango wa 24 na ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Tuombe. Baba, asante, ibariki neno hili na ujumbe huu ukafanyike uzima kwa kila mtu katika jina la Yesu Kristo, amen. Biblia inasema namuona lakini si sasa. Nimezungumza mchawi naye alitabiri ujio wa Yesu Kristo. Utakumbuka maandiko haya, ilikuwa ni wakati ambapo mfalme wa Moabu anaitwa Balaki, wakati wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya utumwa wanakwenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia, nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakati wamefika sasa, wanatakiwa wapite Moabu, wapite katikati ya nchi ya Moabu. Mfalme Balaki akatuma ujumbe aende aitwe mtu mmoja anaitwa Balaam. Huyu Balaam alikuwa ni mchawi. Huyu Balaam huyu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Watu wanakwenda kwake, wanakwenda kutabiriwa. Ndio maana ukisoma utaona kwamba wanamwambia kwa kuwa wewe ukimtabiria mtu basi inatokea. Ndipo sasa Biblia inasema akatuma mfalme Balaki, mfalme wa Moabu, akatuma ujumbe kwenda kwa Balaam akiahidi ya kwamba atampa zawadi nyingi za kutosha, atamtajirisha sana, ili mradi tu aje awalani wana wa Israeli, aje awalani, awatamkie laana, atumie uchawi wake kuilani Israeli. Israeli ni wana wa Yakobo, wale watoto 12 wa Yakobo. Yakobo ambaye alizaliwa na mzee Isaka, wajukuu wa Ibrahimu walizaliwa mapacha Isaka na Yakobo. Yakobo anazaa wana 12, wana wa Israeli. Israeli Yakobo mwenyewe mtoto wa Isaka. Yakobo mtoto wa Isaka, au kwa lugha nyingine alibadilishiwa jina, badala ya kuitwa Yakobo, maana Yakobo maana yake ni muongo, akabadilishiwa jina akapewa Israeli. Kwa hiyo huyu Yakobo mtoto wa Isaka, waliozaliwa mapacha wawili wakiwa Esau na Yakobo. Sasa Yakobo ndio anakuja kuzaa taifa la Israeli. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba maandiko matakatifu yanatueleza, yanasema wakati sasa ameitwa aje awalani watu waliobarikiwa, aje awalani wana wa Yakobo. Yakobo aliyemenyana na malaika akashinda, akabadilishiwa jina, badala ya kuitwa Yakobo akaitwa Israeli. Ndiye anawazaa hawa wana wa Israeli ambao Mungu anakuja kuwatoa katika ile nchi ya utumwa. Sasa ametumwa, ameajiriwa, ameahidiwa ujira. Kama leo tunavyoweza kuona watu, akaenda kwa waganga ili alani wengine, akaenda kwa waganga ili aharibu maisha ya watu wengine. Nataka nikwambie tukio la ujio wa Yesu Kristo duniani limemaliza laana zote za wanadamu. Hata kama wangeenda kwa waganga, wakaenda kwa wachawi kwa ajili ya kutamka maneno ya laana, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Ndio maana tunaona anakuja Balaam ili awalaani wana wa Israeli wakati akiwatazama. Na mimi nakuombea katika Krismasi hii, wasikuone wewe, wamuone Yesu ndani yako, ndani ya maisha yako. Usionekane wewe, nisionekane mimi, aonekane Yesu Kristo mwenyewe, wamuone Yesu mwenyewe. Wakati Balaam wakiwa na Balaki walijenga madhabahu nyingi, wakatoa sadaka kwenye hizo madhabahu ili aombe akiwalani wana wa Israeli. Nataka nitangazie dunia, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata kama wangekulani, ile laana inageuka, inawarudia wao wenyewe. Ile laana inageuka, inarudi. Hata kama wangekuombea mabaya, yale mabaya yote yanawageukia wenyewe. Ndio mchezo uliofanyika hapa. Balaki anasimama, anaanza kutoa laana, anajaribu kuwalaani wana wa Israeli, anajaribu wakati wametoa sadaka, anasimama ili awalaani. Mungu anageuza kinywa, badala ya kuwalaani anawabariki. Nataka nikwambie usiogope eti kwa sababu wamekulaani, eti kwa sababu umeokoka, eti kwa sababu umemkimbilia Mungu. Mungu atageuza hiyo laana kuwa baraka. Mungu atabadilisha. Leo kuna watu mtu akiokoka, wakiona mtu amekuwa mlevi, wakiona mtu amekuwa malaya, wakiona mtu anafanya mabaya, hawawezi kukasirika. Lakini wanapoona mtu ameokoka, wanaona amechanganyikiwa, wanaona akili zimemruka. Na mimi nataka nikwambie, laana ya kulaaniwa eti kwa sababu unamcha Mungu, hiyo laana Mungu anaigeuza, anabatilisha, inageuka kuwa baraka. Na kuombea baraka za Bwana Krismasi hii. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu aliye hai. Mungu ageuze mabaya yote kuwa baraka. Mungu ageuze zile laana kuwa baraka. Mungu ageuze maneno mabaya kuwa baraka. Waliokuroga uchawi warudie wenyewe. Waliokunenea mabaya, mabaya yageukie wenyewe. Waliokwenda kucheza njia panda uchi, hayo mabaya yawageukie wenyewe. Waliokuzindika, hiyo mizindiko na iamuru kwa jina la Yesu iwageukie wenyewe. Ndio Balaki sasa anasimama, anataka kuroga, lakini amlaanije aliyebarikiwa? Tukimpata Yesu Kristo ambaye dunia yote Duniani. Ndio Balaki anasimama anazungumza. Amesimama ili alaani. Akisimama kulaani, Mungu anashika kinywa, Mungu anashika mawazo yake, Mungu anashika akili zake, Mungu anakamata ulimi wake. Badala ya kutamka laana ili apewe ujira, kama tunavyoona leo watu wanakwenda kwa waganga na ujira, wanakwenda kumroga mtu wa Mungu aliyeokoka, wanapeleka na sadaka, nami nasema wapeleke sana zile sadaka zitaliwa, lakini haturogeki kwa jina la Yesu aliye hai. Hatuwezi kurogeka, maana Mungu yuko upande wetu. Na Biblia anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Hayupo. Kwa hiyo usiogope wachawi. Walitumika wakamtabiri Yesu. Ndio maana sasa hapa mchawi kinaumana. Hehe. Unajua mchawi atatembea ataroga wasiookoka, lakini akienda kwa mtu aliyeokoka sawasawa hawezi kumroga, maana haturogeki kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Damu ya Yesu iko pamoja nasi, jina la Yesu liko pamoja na sisi. Amesimama aanze kulani, lakini badala ya laana anaanza kutabiri. Badala ya tazama wana wa Israeli. Ndio maana nakuombea Krismasi hii Yesu aumbike upya, Yesu aonekane kwa upya, Yesu ang'ae ndani ya mioyo, Yesu azaliwe upya ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, Kristo azaliwe upya. Ndio anawatazama, halafu anaanza kusema, anaanza kutabiri huyo mchawi. Alikuwa anataka walani wana wa Israeli, mtafia njiani, mtakufa kwa njaa. Badala yake anaanza, anapowatazama hawaoni wana wa Israeli, anapowaangalia hawaoni wana wa Israeli, anaiona nyota inatoka katika Yakobo. Akatumia uchawi wake wa utaalamu wa nyota ili awalani wana wa Israeli. Leo hii kuna watu wanakamata nyota za watu. Nyota ni kitu gani? Nyota ni kiashiria cha mtu katika ulimwengu wa roho. Sasa anatazama, anaona leo kuna wajanja ambao wanafanya maisha ya watu yasifanyikiwe kwa sababu wamekamata nyota zao, wamekamata viashiria vyao, wamechafua nyota zao. Na kuombea Krismasi hii nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaotumia jina lako waliachie, wanaotumia mafanikio yako wayaachie, wanaotumia baraka zako waziachie, wanaotumia baraka zetu kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama wamezizindika, hata kama wameweka baharini, na ziite zitoke huko katika jina la Yesu aliye hai. Maana Mwokozi amezaliwa, nyota itatokea katika Yakobo. Akaiona Balaam, akasema, akaanza kuiona. Badala waone watoto wa Yakobo, anaona katikati yao nyota inatokea. Ndio anasema hapo, anasema namuona, lakini sio sasa. Akatumia yeye, alikuwa mtaalamu wa kusoma nyota. Alipotazama akaona kuna nyota ya ajabu tofauti na nyota zote. Akaona kuna kiashiria cha mtu ambaye atakuja si wa kawaida. Ndio akasema namuona, lakini sio sasa, namtazama, lakini sio karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Akasema namuona, lakini si sasa. Akamuona kwa mbali. Wakati akiyasema maneno haya, ilikuwa ni miaka mingi sana kabla ya ujio wa Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo Krismasi inatimiliza unabii ambao alilazimishwa mchawi kusema ya kwamba kuna nyota itatokea. Unajua wachawi wanajua ya kwamba nyota ya Yesu inang'aa, hawawezi kuichafua, hawawezi kuiroga, hawawezi kufanya chochote kile. Ndio maana anasema anamuona, lakini sio sasa.
Ndio maana wakati Yesu amezaliwa Bethlehem ya Yuda huko Uyahudi, wakati amezaliwa, Mungu anajitokeza kwa mamajusi wa mashariki ya mbali. Mamajusi wale walikuwa wametoka nchi ya China, mashariki ya mbali China, walikuwa wametokea kule, na wenyewe hao mamajusi walikuwa wachawi, sio kwamba walikuwa watu wa kawaida, walikuwa wachawi. Katika kuangalia kwao nyota, wakati wakiziangalia nyota, wewe unayemkataa Yesu, yawezekana wachawi walishakamata nyota yako, walishakamata mafanikio yako, walishakamata kiashiria chako, walishakikamata pasipo wewe kujua, walishachafua. Ndio maana hufanikiwi. Lakini katika Krismasi hii na kuombea ufanikiwe, na kuombea rehema za Bwana Mungu akurejeshe baraka zako walizozikamata katika jina la Yesu aliye hai. Wale mamajusi wakati wanatazama ile nyota, wanaziangalia nyota, wanasoma nyota, wanasomea watu nyota, hao wachawi wa mashariki ya mbali. Kumbuka aliyetabiri maneno haya alikuwa ni mchawi, lakini hao mamajusi wanatazama katika mitandao yao, wanaiona nyota isiyokuwa ya kawaida. Wakafunga safari kutoka mashariki ya mbali China, wanakuja Bethlehem ya Uyahudi kumuona aliyezaliwa. Wanakuja kuthibitisha hiyo nyota, nyota ambayo ilikuwa imeonekana wakati huyu Balaam akitabiri akiwa ameitwa na mfalme Balaki. Ile nyota haikuonekana kwa muda mrefu sana, inakuja inaonekana mashariki ya mbali. Wakati wanaiona, wakaianza safari ya kuja Bethlehem ili waone lililotokea, na ile nyota ikawaongoza, ikang'aa, ikatembea. Kwa hiyo walikuwa wanaziona nyota nyingi, lakini ile nyota haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni kiashirio cha Yesu Kristo aliyebarikiwa, aliyembarikiwa. Ndio maana sikiliza nikwambie, tunapokuja kwa Yesu tunabarikiwa. Hata kama wakilani tumebarikiwa, hata kama wakitukana tumebarikiwa, hata kama wakitucheka tumebarikiwa, hata kama wakitubeza tumebarikiwa. Kuwa na Yesu ni baraka, ni mbarikiwa. Wakaifuata ile nyota mpaka ikaenda ikasimama mahali Yesu alipozaliwa, kwenye hori la kulishia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni, nyumba zilikuwa zimejaa. Yawezekana hata leo watu wako bize kwenye mioyo yao, wamejaza mambo yao, nafasi ya Yesu kuzaliwa haimo. Wamejaza tamaa, wamejaza ukorofi hata kwa wazazi, wanasumbua mpaka wazazi wanashindwa kupata baraka, kwa sababu kinywa cha mzazi kina mamlaka ya kutoa baraka kwa mtoto. Sikiliza watoto na vijana, niwaambie, msihuzunishe wazazi wenu waliowazaa, msihuzunishe, msije mkakosa baraka kutoka vinywani mwao, maana wana mamlaka ya kubariki. Nyota itatokea katika Yakobo, ikaja ikatokea hiyo nyota. Kwa hiyo wanasimama, badala ya kumwaga laana, anamuona Yesu. Na ndivyo leo inavyotokea. Hata leo watu wanalaani, wanakwenda kwa waganga, wanazindika. Yawezekana ulishazindikwa, masomo yako hufanikiwi, walishakukamata. Hebu Krismasi hii Chukua maamuzi, ujiambatanishe na huyo aliyebarikiwa, ujiambatanishe na Mwokozi Yesu Kristo, uamue kikamilifu katika maisha yako ya binafsi kumcha Mungu na kumcha Bwana katika maisha yako. Amen. Nyota itatokea na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Yesu ameshika fimbo ya enzi, yeye ni mtawala. Ndio maana katika jamaa zote wanaokolewa kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo fimbo ya enzi inatoka katika Yakobo nayo au katika Israeli, inazipiga piga pembe zote za Moabu. Mfalme wa Balaki, mfalme wa Moabu anavunjwa vunjwa kabisa na ufalme wake na mamlaka yake, na kuwavunja vunja wana wa ghasia. Hebu sikiliza nikwambie, mchawi akatabiri, unabii ukaja kutimia. Kwa kusema hivyo, sikwambii uende kwa wachawi wakutabirie. Yule alitumiwa kwa sababu alikuwa na walani wana wa Israeli, na Mungu akataka ajionyeshe kuwa mwenye nguvu. Sikiliza, tunapomcha Mungu na kumgeukia yeye, ndio anakuwa Mungu mwenye nguvu, anatukinga na mabaya yote, anatukinga na laana zote, hata kama wangelaani uchi,
Amen, amen.
hata kama wangelaani uchi, ile laana haiwezi kutupata. Hata kama wangeenda njia panda, wakategea njia unayopita, usiogope. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu?
Amen.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ni utimilizo wa mojawapo ya nabii ambazo zilikuwa zimetabiriwa, kwa sababu sio tu huyu mchawi peke yake aliyetabiri. Kuna manabii wengine, kuna kina nabii Mika walitabiri ujio wa Yesu Kristo aliye hai. Mungu mwenyewe alikuwa ametabiri ujio wa Yesu Kristo. Kina Isaya walikuwa wametabiri ujio wa Yesu Kristo, pamoja na manabii wengine wengi walikuwa wametabiri ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukio la kuzaliwa kwa Yesu ni udhihirisho au uthibitisho au utimilizo wa nabii ambazo zilikuwa zimetolewa miaka mingi.
Amen.
Amani iwe kwako.
Amen.
Amani iwe kwako. Yesu azaliwe ndani.
Amen.
Yesu aumbike upya ndani.
Amen.
Maisha yabadilishwe yawe ya kiwokovu. Pamoja na mchawi, unajua hata wachawi wanajua, hata kama wanaroga, lakini wanajua kuna Mungu, Wanajua kuna Yesu.
Ndio.
Sio kwamba hawaelewi, wanajua sana. Na ndio maana hata kama ni mtu ambaye amerogwa kwa njia yeyote, anapokuja uchawi wote unaondoka. Kwa hiyo katika Krismasi hii na waombea wanadamu, Yesu azaliwe ndani, nyota ing'ae ndani.
Amen.
Hata kama nyota yako alikuwa wameiharibu, hebu Mungu akusaidie, akurejeshe yote walioyachukua, akutakase, atutakase kwa damu yake Yesu Kristo.
Amen.
Ila usiende kwa waganga. Kuna watu wanaenda kwa waganga kutafuta mafanikio. Nataka niseme kwamba kwa waganga wa kienyeji hakuna mafanikio. Mafanikio yako kwa Yesu Kristo.
Amen.
Usiende kwa waganga, usiende kutazamiwa nyota, usiende kutabiriwa nyota kwa waganga, eti unaenda kutabiriwa nyota. Hapana, ni kwa Yesu peke yake.
Amen.
Yesu ndiye nyota iliyong'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo Balaam akatabiri kwa kutumiwa na Mungu na manabii wengine.
Amen.
Kwa hiyo tukio la sikukuu hii ni tukio la utimilizo wa nabii nyingi zilizokuwa zimetabiriwa. Na lengo ni nini? Yesu amekuja kuleta wokovu duniani pote, kwa mataifa yote duniani, pande zote za dunia.
Waupate wokovu, waupate wokovu.
Amen.
Na kuombea Krismasi hii uokolewe, umpokee Yesu azaliwe ndani ya maisha yako.
Amen.
Amani iwe kwenu.
Amen.
Naomba tusimame, naomba tusimame. Hebu hata kama hujui kuomba, mshukuru Mungu kwa tukio hili, maana dunia nzima, ijapokuwa ninajua wengine sasa hivi wako kwenye magesti, nasikitika kwamba wengine Krismasi hii wataambulia ukimwi. Maana kuna watu wanafikiri kusherehekea Krismasi ni kutenda maovu sana. Mwingine anataka anywe pombe sana mpaka zimjue, na bahati mbaya hazitakujua, wewe ndio utazijua, maana zitakuchanganya kichwa, zitaenda kwenye ubongo, zikoroge ubongo. Yaani unaona wanadamu wote ni watoto wadogo, zinakuchanganya. Na wengine ndio wako sasa hivi ghetto, yaani wako kwenye mageto wanazipuliza bangi, misokoto inatembea, eti wanasherehekea Krismasi. Wengine wako kwenye madawa ya kulevya, wengine kwenye ushoga, wanapuliza huko, halafu wanaanza kuiba vikuku vya watu akisherehekea Krismasi. Na wengine wamo vijana wanamendea tu binti, bila kutenda dhambi ya zinaa, haoni kama amesherehekea Krismasi. Yaani Krismasi hii wengine ndio wanapachika watu mimba halafu wanazikataa. Nikiwauliza vijana, mmezalisha wangapi? Watakataa. Wanapachika tu mtu mimba, watoto wa watu wanatupachika mimba, na tubinti nato tunapachikwa mimba. Mimi nakuombea Krismasi hii isiwe ya maovu, usipewe mimba. Na wewe usiwape watu mimba, watoto wa watu. Sherehekea salama. Hata sasa tunapomaliza ibada, kama unawezekana wa kwenda nyumbani, mnaenda mkiwa timu, usitembee peke yako. Kama huwezi lala humu kanisani, kesho patakucha utaenda. Maana nina mashaka na hiyo njia, eti kaka katika Bwana nisindikize. Kaka kaka katika Bwana, unamjua huyo kaka? Huyo kaka unamjua? Achana naye. Huyo kaka huyo yawezekana ndio kilichomleta ibadani. Alishakutafuta siku nyingi, anajua kwenye ibada leo nitampata. Nani atakayemsindikiza? Si ni mimi? Unashangaa amekukata ngwara. Unashangaa amekukata ngwara kwa. Unajikuta umeshakuwa chakula cha mtu. Kuna tujogoo humu tunawika kimya kimya, hatujawa na miji lakini tunawika. Aha. Ehe, usikate ngwara watoto wa watu tafadhali sana. Ni kusherehekea katika utakatifu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Naomba ulibariki wote waliosikia maneno haya na watakaoyasikia. E Mungu, yafanyike msaada kwa jina la Yesu Kristo. Wape kila mtu maamuzi ya kukugeukia kwa jina la Yesu Kristo. Krismasi hii Baba, ebu Mungu, ikawa ya mabadiliko kwa kila mmoja. Naomba baraka kwa kila mmoja na neema yako Mungu ikawe kila juu ya kila mmoja, ukaondoe na kuepusha mabaya yote katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikapate kuonekana. Tunasema asante Bwana, Ubarikiwe Yesu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Amen.
Tutoe sadaka ibada bila.